Habari zenu wa mama, sasa mi naitwa Mrs. Ntomugwika. Niko hapa nikiwa nimekasirika sana. Unaona vile wasee wetu wanakufa na wanakufa wakinini maneno na hao wasichana wandogo. Wanaume wetu wako wiki. Huwezi kuwa unapigia mwanaume wako ametoka kazi eti unamwambia, "Halo, baba nani, pitia hapo utuletee chipsi." Nonsense. Chipsi ndio huyu mzee atakula na aweze kazi. Hao wasichana na wao. Hmm? Ushaiona gari mzee inaendeshwa na spidi ya 100 ama 140? Mwache kutufanya wasee wetu wakufe. Na nyinyi wa mama, it's a good time you cook for your men good meal. Sasa mimi nimetoka Koromone kutafuta nini? Matoma. Ndio nipikie Ntomugwika apate nguvu. The same time you should be cooking matoma, ikwa, cassava, si kukaa hapo misere misere kila siku. Mmeharibu hawa wasee mpaka wamekuwa weak. Hey, ukikaa breaking news, mzee amekufa Mombasa. Oh, mzee amekufa Maua, eti alikuwa ameuawa na utamu. Utamu inakuua. That means our men are weak. It's high time we should go back to our food. Traditional food, traditional food. This food is very well. Gituma, ikwa, gacuru gokia, sio kila siku strungi asubuhi. Kwani go kwatha? Mzee, ukipika matuma, una make sure amekula sahani. Mimi Ntomugwika atoke kazi nakuja namuwekea, niko na kapoti kake, ni vile akako hapa anakula uji vikombe mbili, cassava asubuhi namumboilia anakula mbili tatu nne. Ndio hii kama ni mseso, lazima asese mseso akuwe mtu strong. Sasa na nyinyi tumewaharibu kamusere, therukia kidogo kidogo, tundengu nini. Yes, ni mzuri kupika vitu ambavyo vinaweka nguvu kwa wasee wetu. Na nyinyi wasichana, tafadhali nimewaomba, wasee ni kupeleka hawa wasee mbio mbio. Na nyinyi wasee, kama unajua huwezi panda stairs mbili at the same time, one, two, wacha kukanyanga maita tatu, kanyanga maita one. By the way, hii mchezo haitaki maneno mengi.